Al Amnu TV.
الحمد لله الذي أمرنا بطاعته ونهانا عن معصيته، وعد الصالحين بجنته ومستقر رحمته، وتواعد العصاة بدار نقمته وزوال نعمته. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له السيد المطاع، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه إلى خير أمة وأتباع. اللهم صل وسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحابته وأتباعه الأبرار. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، فإن من اتقاه وقاه، ومن أقرضه جزاه، ومن شكره زاد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Sifa zote kamilifu za mustahiki Mwenyezi Mungu Mola ulimwengu, Mwenyezi Mungu ambaye aliyetuamrisha kumtii na akatuonya na kutukataza kumwasi. Mwenyezi Mungu ambaye aliahidi ya kwamba watakaofuata sheria yake ipasavyo neema zake duniani zitathibiti kwao, na kesho siku ya mwisho pepo itakuwa ndio mafikio yao. Allahumma ja'alna minhum. Na akatuonya na kututahadharisha wale wote watakaokiuka kunako sheria zake, neema zake kwao duniani zitaondokea, na kesho siku ya mwisho moto wa jahannama itakuwa ndio mafikio yao. Mungu takuomba utuepushe. Nakiri kwa moyo wangu nikitamka kwa ulimi wangu ya kwamba hakuna pasaye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa Mungu mmoja. Yeye ndiyo mwenye haki ya kutiiwa na viumbe wote. Na Muhammadin sallallahu alayhi wasallama ni mja wa Allah na ni mtume wake aliyochaguliwa katika umma huyu ambao una viumbe wafataji bora. Ya Rabbi, tukuomba zipeleke sala na amani kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na halize na swahaba zake kiramu watakasifu, na wote miongoni mwa waja wako na wajua wewe wenye nia nzuri ya kujifunza mafunzo sahihi ya dini hii sawa na mwenendo aliotuachia mtume huyu hadi siku ya mwisho. Ya Allah, kwa kuwa wewe ni muweza, twakuomba tujalie sote tuweze kuwa miongoni mwa kundi hilo. Allahumma amin. Ibadallah, ninakuhusieni pasina kusahau nafsi yangu. Kila mmoja apambane na nafsi yake, amche Mwenyezi Mungu kweli wa kumcha, kwa kutekeleza maamrisho kadiri ya uwezo na kuacha yote yaliyotukataza bila kuchagua wala kubagua. Ukifanya hivyo utaupata ucha Mungu, na ucha Mungu ni ngao. Ucha Mungu ni ngao. Zito likikuswibu Allah Subhanahu wa Ta'ala, utakapomlilia unahitaji msaada wake, atakuwa mwepesi kuweza kukuitika, kwani alisema mwenyewe innama yatakabbalu Allahu minal muttaqin. Ukiupata ucha Mungu, Allah atapanua fahamu yako, yanayomridhisha utayatambua na utakuwa mwepesi kuyatekeleza. Ukiupata ucha Mungu, njia ambazo unazopenda Allah watakapokuhimiza msikitini, utakuwa mwepesi kutoa, na ukitoa Mungu anazidisha na Mungu anabariki, na inakuwa kwa Mungu ni kama deni, siku ya mwisho atakulipa Allah. Amri ya Mungu, Mungu anatuhusia, anasema enyi mlioamini, mcheni Mola wenu kweli kumcha, wala isitokei hata mara moja mmoja wenu akafishwa ili hali si Muislamu. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie sote pindi wamoja miongoni mwetu watafikia mwisho wa wao, au wafikishe wafishe ili hali ni Waislamu. Allahumma amin. Ibadallah, قال الله تبارك وتعالى في محكم تنزيل بعد الياز به من الشيطان الرجيم في أكثر من المواضع في القرآن الكريم: wa'budu Allaha wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana. Wa qala aidha ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وقال أيضا وقضى ربك أن لا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسان. الآيات. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu mtukufu, Mola mkarimu, anayefanya anachotaka kwa hikma anayoijua yeye. Ukiisoma Qur'ani kwa malengo ya kuitambua, kwa malengo ya kuielewa, utakuta aya nyingi, sehemu nyingi alipoamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala kunako kumpwekesha yeye, kumwabudu peke yake bila kumshirikisha na chochote. Sehemu nyingi. La pili aliamrisha kwamba tuwatendee wema wazazi wetu. Wakafasiri wanazuoni wakasema haikuwa bure ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuambatisha utiifu wetu kwake, hasa kunako swala la ibada, na kutuonya kunako shirki ambayo ndiyo dhambi ya pekee ukifa haujatubia Mungu hakusamehe, lakini akaambatanisha na kuwatii wazazi wawili. Ni kutokana na sehemu yao ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwapa. Ndugu yangu Muislamu, Mwenyezi Mungu kwenye aya hizi tulizosoma, Mungu anasema muabuduni Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake na wala msimshirikishe na chochote, na kunako wazazi wawili mwatendee wema. Aya nyingine akasema tumemwamuru binadamu ya kwamba kunako wazazi wake awatii, awaheshimu, awatendee wema, na hasa mama yake mzazi, baada ya kuwa alipata mtihani na uzito na tabu baada ya tabu pindi aliponasa ujauzito na mpaka ilipofikia miaka miwili ya kumnyonyesha mwanaye. Kumbuka sana uweze kuwashukuru wazazi wako, kwa sababu wao ndio sababu walijalia Allah ya wewe kuja duniani, na umshukuru Mola wako Allah, na ukumbuke kwamba wewe na wazazi wako nyote marejeo yenu ni kwake Mwenyezi Mungu siku ya mwisho, na kila mmoja atamuhesabu sawa na yale aliyotekeleza kunako sheria yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, wazazi wawili, kwa yule ambaye bado ana bahati yuko nao, au kwa yule ambaye bado ana mmoja yuko naye, na kuhusia bila kuisahau nafsi yangu, usipoteze fursa. Unaweza kuja kuijutia wakati ambao tena fursa hiyo haipo. Wazazi wawili, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuhusia tuwatendee wema sana sana, bali kwenye hadithi nyingi Mtume alifikia mpaka kusema kwamba alwalid awsatu babul janna fa in shi'ta fahafidhu alaiha au dhayya. Wazazi wawili ndiyo mlango wa katikati wa kuingilia peponi. Ukipenda uhifadhi, na kuhifadhi mlango huyo ni kuwatii wazazi wako fil ma'ruf, pindi ambapo hawajakuamrisha kumkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala, au dhayya, au upoteze. Wazazi wawili wana nafasi kubwa. Hebu tafakari, jipe muda, kaa sehemu ya peke yako, fata maelekezo aliyotufunza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoitaja hadithi ya watu wa aina saba watakaokuwa chini ya kivuli. Hiyo siku hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake Allah. Akasema miongoni mwa hao mtu wa sita, wa rajulun dhakara Allaha khaliyan fafadat aina, na mtu ambaye atakaa sehemu ya peke yake akakumbuka uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, akakumbuka hikma yake Allah, akatizama madhambi na makosa yanayotendeka duniani, bali mengi yanatendeka katika ummati Muhammad ni yale ambayo yalitendeka katika nyumati zilizotangulia, lakini nyumati hizo Mungu aliziangamiza, lakini sisi Mungu hajatuangamiza. Ukakumbuka, ukatafakari, na unajua Allah ni shadidul iqab, ni mwingi wa kuadhibu, ni shadidul adhab, ni mkali wa kuadhibu anapochukia Allah. Lakini ukafikia nafasi mpaka machozi yakakuteremka kwenye macho yako. Mtume wetu Muhammad anasema siku ya mwisho nao utakuwa chini ya kivuli cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika kukumbuka hayo ndio unarudisha sasa picha, unatizama ni wakati gani ulipokuwa uko mtoto mdogo, vingapi wazazi wako walikutendea katika wema. Kumbuka ni wakati gani wewe Ulikuwa unalilia vya watu, wakati mwingine vya wakubwa zako, lakini mama au baba aliyokuwa karibu anamnyang'anya mkubwa wako, anakupa ili uridhike. Kumbuka ni wakati gani chumba chao, sehemu anayolala baba na mama, uko mdogo ulikuwa unaingia unavyotaka, wakati mwingine unachezea na pale wanapolala. Kumbuka ilivyokuwa sehemu anayolala ilikuwa ndio nafasi yako ya kukidhi haja yako kubwa na dogo, na baba wala mama wala hawakukereka. Kumbuka ulipokuwa ukilia au mama akiwa na kazi nyingi, kipandwa chako ulikuwa ni mgongo wa mama yako. Ukilia kidogo mama anakuchukua na kutia mgongoni. Kumbuka ulipokuwa ukipatwa na maradhi, yawe madogo yawe makubwa, ugonjwa ulikuwa wa baba na mama, unawashughulisha kiasi ambacho hata starehe zao hawazitekelezi. Kumbuka mvua ilikuwa ikinyesha, ima baba ima mama, iwe usiku au iwe asubuhi, anaharakia kutafuta kijinguo cha baridi ili akubinde na akuvike wewe, pengine hata yeye bado hajavaa. Kumbuka ni mara ngapi ulikuwa unashtuka usiku, unajikuta ima baba ima mama amewakuta chumbani kwenu, mvua iko inanyesha, anawafunika kwa huruma aliyokuwa nao kutokana na wewe. Kumbuka pia ni vingapi walivyokuridhia ambavyo ilifikia wazazi wako wanakubali wao wakose kula. Ni wakati gani walijitahidi ili uwe kama ulivyokuwa leo. Wallahi thumma wallahi, ndani ya dunia tunayoishi hautamkuta binadamu yeyote anayependa, anayetaraji, anayetaka uwe na maisha mazuri, umshinde uwezo, umshinde cheo, umshinde elimu, umshinde pato ndani ya hii dunia bila kuwa na husna na wewe, isipokuwa wazazi wako wawili na haswatan mama yako. Unaweza ukapata ikawa ni sababu hata mdogo wako akakuchukia, unaweza ukapata ikawa ni sababu hata mjomba au babu akakuchukia, lakini mama, lakini baba, lakini mama, lakini baba, kila akikuona mwanaye unapata umefanikiwa, wallahi anakuombea dua na anashukuru. Na ukiharibikiwa baba anaumia. Hawa ndio wazazi, na Mungu alijua nafasi yao. Leo namkuta mtoto wa kiume, Mungu anamfungulia, anampa anachompa katika dunia. Mtu anasubutu anasema kwamba siwezi kuishi na mama kwangu, mama ni mkorofi. Siwezi kuishi na baba nyumbani kwangu, ni mkorofi, atanisumbulia mke wangu. Mtu anamchukua anampeleka baba yake mbali na jumba lake, labda choo ya uani, mvua ikinyesha usiku, baba anashindwa ataenda chooni vipi? Yeye na mke wake wana choo ya ndani, pengine mita 2 kutoka chumbani, anaingia chooni. Unasahau watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala kwa hali zote wako hai, na hata kama watakuwa wamekufa au uko hai wewe au umekufa, Allah subhanahu wa ta'ala amewapa nafasi kubwa wazazi wako wawili zaidi ya huyo mke wako ambaye wewe unamwona labda ni bora kwa mapenzi yamekupeleka. Ndugu zangu Waislamu, kila msomi wa dini wallahi anaelewa ndani ya Qur'ani Suratu Nisa haswatan imeweka wazi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameonyesha ya kwamba ukifa wewe ukaacha mali na ukaacha watoto, mke wako atakurisi kwenye mali yako thumni, yani 1 ya 8, lakini wazazi wako wawili watakurisi sudus, 1 ya 6. Kila aliyopita kwenye masomo akasoma hesabu anaelewa ya kwamba 1/8 ni ndogo kuliko 1/6. Mungu anawapa wazazi zaidi ya mke. Na ukifa ukaacha mali na ukaacha mke, lakini ukujaliwa kuzaa, Mungu ameshahukumu mke wako atapewa robo, 1 ya 4, lakini mama yako atapewa thuluth, 1 ya 3, na 1 ya 3 NTR ni kubwa zaidi ya NKR. Kwenye hali zote Mungu amewatanguliza wazazi. Ukiwa nao duniani, anahukumu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, abi wa ummi, mzazi wetu, anasema anta wa maluka li abik, wewe na mali yako vyote ni milki ya baba yako. Unamchukua baba unamnyima, unamchukua baba unamtia mbali, eti unataka kumridhisha mke wako. Ndugu yangu Muislamu, ninakuhusia bila kuisahau pia nafsi yangu, vijana tumeharibika, na hasa vijana wengi ambao hawakujalia na Allah subhanahu wa ta'ala labda kukaa kwenye madarasa ya mashekhe au kufata elimu ya dini. Anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu fi sahihi Muslim, mtume anasema La yajzi waladun walida, la yajzi waladun walidan illa an yajidahu mamlukan fayashtarihi fayuntiqahu. Anasema kamwe mtoto mtendee mzazi wako utakachomtendea katika wema, la tajzihi, hauwezi ukamlipa wema aliyokutendea mzazi, illa an yajidahu mamlukan, labda upate bahati umkute mzazi wako ni mtumwa sehemu, ni esklave sehemu, kisha umnunue, umkomboe kwa kumnunua, alafu baada ya kumnunua umwache huru, ndio utakuwa umemlipa wema. Esclavage iliisha, utumwa uliisha, leo hakuna. Kwa hiyo fanya ujuavyo, hauwezi ukamlipa wema baba yako au mama yako. Ndugu zangu Waislamu, wazazi wetu wawili, wazazi wawili, wallahi nafikia hasa mama anapokuwa hata msakaratul maut, anachofikiria sana ni wanaye aliowaacha. Unamchukua mama unamtia mbali. Mungu anakupa uwezo wa hija. Mungu anakupa uwezo wa hija. Unamtanguliza mke wako kabla ya mamako. Unamtanguliza mke wako kabla ya mamako. Unasahau kama na mama yako alikuwa ni mke wa baba yako, na baba yako ni mwanaume kama wewe, lakini walikuvumilia wakakupa kile ambacho kwako inaweza kuwa labda ni bora. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufunza na tuonesha kwamba kama Mungu anatuamrisha, na haya napenda kuwaambia sana vijana wangu mara nyingi na wote wanaopata bahati labda ya kunisikia ninapokuwa ninazungumza, napenda kuwaambia kila amri aliyotuamrisha Allah, kila amri aliyotuamrisha mtume wetu Muhammad, wallahi thumma wallahi, faida za amri hiyo tunazipata sisi duniani kabla ya akhera. Mungu hawezi kutuamrisha kitu ambacho kina matatizo na sisi, hasha lillah, kamwe haiwezekani. Sasa mtume anatuonyesha kwamba kuwatii wazazi wawili ni moja miongoni mwa matendo bora anayoyapenda sana Allah subhanahu wa ta'ala. An Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, sahaba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, sa'altu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, siku moja nilimuuliza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ayul a'mali ahabbu ila Allah, ni matendo yapi anayoyapenda sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Qal, mtume akajibu, as-salatu ala waqtiha, ni kusali sala tano kila sala kwa wakati wake. Qultu thumma ay ya Rasulullah, baada ya hiyo analolipenda zaidi katika matendo mema Allah ni la wapi? Qala, mtume akajibu akasema, birrul walidain, kuwatendea wema wazazi wawili, Mungu analipenda sana. Qultu, Ibn Mas'ud anasema nikauliza la tatu, thumma ay, lipi linalofuata? Qala aljihadu fi sabilillah, mtume akasema ni kupigania dini yake kuna njia yake. Na kila Muislamu anaelewa kwamba jihad, ibada ya jihad ni kubwa na haina mfano. Lakini kuna hadithi hii akhrajahu al-Bukhari, mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam qaddama birra alwalidaini ala aljihad, mtume ametanguliza kuwatendea wema wazazi akaiweka kwenye martaba ya pili kabla ya jihad, kutokana na nini? Na umuhimu wake. Ndugu zangu Waislamu, kuwatendea wema wazazi wawili ni moja miongoni mwa sababu za mtu kuweza kuipata pepo, na ndiyo kilio cha kila Muislamu. Kama tunasali, kama tunajizuia, kama tunajitahidi, kila mmoja malengo yake ni kuipata pepo. Mungu atujalie sote pepo iweze kuwa ndio mafikio yetu. Sasa siku moja mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, maswahaba walimsikia mtume anasema, raghima anfi mri'in thumma raghima anfi mri'in thumma raghima anfi mri'in. Qila man ya Rasulullah? Qal man adraka abawayhi. Qala man adraka abawayhi inda al-kibari ahadihima au kilayhima wa lam yadkhul aljanna. Mtume alisema ameangamia, ameangukia pua, kaipata hasara. Wakamuuliza nani huyo ya Rasulullah? Akasema Muislamu yoyote wa kike au wa kiume atakayewadiriki wazazi wake wawili katika utu uzima wao au mmoja kati yao katika utu uzima wake, kisha akakosa kuingia peponi. Ndugu zangu Waislamu, kuwatii wazazi wawili, Mungu atujalie tuwe ni watiifu kwa wazazi wetu, ni moja miongoni mwa sababu za kufuzu kunako mitihani ya duniani. Tunaishi fi akhiri zaman. Anaweza akakuchukia mtu bila sababu, anaweza akakutendea mtu bila sababu, anaweza akakutega mtu bila sababu. Uchamungu wetu ni mdogo.
Tunahitaji wikayatu min Allah, tunahitaji kinga kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiwatii wazazi wako ukawatendea wema, huruma wa Allah kwako unazidi na Mungu anakulinda. Ukitaka faida zaidi kwenye hili, rudia ukasome qiswatu thalathati alladhina awahumul mabitu ila alghar, wale watu watatu ambao mvua iliponyesha wakaona wakimbilie pangoni kama kuugama, kisha likaja jiwe likaziba kwenye mlango. Kisa kinajulikana kwa kila msomi wa dini. Yuko mmoja miongoni mwao alimilia Allah akiomba dua, akielezea utiifu wake kuna kwa wazazi wake wawili ambao ni wazee. Kila anapokuja na maziwa na wakuta wamelala, anashindwa kuwaamsha wazee wake, anakaa wima wakati mwingine mpaka usiku wa manane, na vitoto vyake vichanga vinalia vinamkokota kwenye vazi lake awape maziwa, lakini anasema siwezi kutanguliza wanangu kabla ya wazazi wangu. Anamwambia Mungu, kama nimeyafanya haya ikhlasan lak, kwa ikhlas kwako, na kuomba tuondolee hili tatizo. Na Mungu akaondoa kidogo, na wenzake wakaomba, ikawa ni sababu ya jiwe lile kuondokewa. Ukizidiwa na mtihani, ukizidiwa na matatizo, wallahi thumma wallahi, rejea kwa mama yako baba yako, mwambie niombee dua. Rejea kwa mama yako baba yako, mwambie niombee dua, kwa sababu mama au baba akikuombea utakuwa na yakini kwamba nakuombea kwa ikhlas, kwa sababu mama au baba hamuogopi mwanaye, na Allah subhanahu wa ta'ala atapokea. Ndugu zangu Waislamu, kuwatii wazazi wawili ndiyo sababu kubwa za kupata radhi zake Allah. Anasema Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika hadithi fi sunani Tirmidhi, Mtume anasema ridha Allahi fi ridha alwalidain wa sakhatuhu fi sakhatihima, radhi za Mungu kwa mja zinakwenda sambamba na radhi za wazazi kwa mja. Wazazi wako wakikuridhia na Mungu anakuridhia, na wazazi wako kama wakukuridhia, wa sakhatuhu fi sakhatihima, na vile vile kama Mungu akuridhia au wazazi wakuridhia, Mungu hawezi kukuridhia. Wako wengi katika wakubwa zetu na wengine katika wenzenu, unamuona barabarani kama chizi, akili ziko sawa. Unauliza huyu aliwahi kunywa vinavyovuruga akili, vinavyolevya? Unaambiwa hapana, lakini hana radhi ya wazazi wake. Nini? Maneno aliyosema mzazi kwa ni sababu. Na ndio maana ametuonya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama wazazi akasema, la tad'u ala auladikum wala tad'u ala dabatikum fatuwafiq waqti ijabati da'wa. Wazazi, msiwe na tabia ya kuombea dua mbaya watoto zenu, hata kama kikuzi, na msiwe na tabia ya kuombea dua mbaya vipandwa vyenu. Unaweza ukaomba ikiwa ni wakati ule dua zinapokelewa, kisha matokeo utakuja kufanya nini? Kujutia baadaye. Ndugu yangu Muislamu, na kuhusia nikikwambia kwamba albirru dinun wa dain, albirru dinun wa dain, kuwatii wazazi wawili ni dini imetuhimiza na ni deni pia. Wallahi thumma wallahi, unaweza ukazaa mtoto zaidi ya mmoja, labda 10, labda 20, na ukawatendea haki kama mzazi, na ukajikuta umekufa, na pengine katika idadi yote ya hao watoto akakosekana hata mmoja wa kukuombea dua. Na ndio maana ukimpata japo mmoja anayekuombea dua baada ya kufa, ihmadi rabbak, mshukuru Mola wako. Anasema Mtume wetu Muhammad, idha mata ibnu adam inqata amaluhu illa min thalath, akifishwa mja mambo yake yote ya kumpa thawabu yanasimama isipokuwa mambo matatu. Katika hayo Mtume alikuwa ni mwalimu, akasema au waladin salih yad'u lahu. Akusema aulad, alisema au mtoto mwema, kwa maana kumpata hata huyu ni kujaliwa. Na hayo tunayaona ni mara ngapi mashehe wanaenda kusimamia kugawa mirathi na watoto wanajigawa. Baadhi wanasema baba alivitafuta, alivichokea, lakini alikufa hajajaliwa kwenda hija, tutoe kwanza fungo ili watu wataenda kumuijia baba. Unasikia wengine wanasimama wanasema ndio umejifanya una imani wewe, acha tugawe, alafu kama utataka kumuijia utamuijia kuza kwako. Haya yanatokea ndugu zangu Waislamu. Ndio maana usishindi kujiandalia wewe kwa kutegemea wanao. Na haya ametusia pia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alkaisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut. Mwenye akili timamu na mwenye busara kama nyie ni yule anajikontrole mwenyewe kisha akayaandaa yale yatamfaa baada ya kufa. Usitegemei wanao, lakini ukiwalea vizuri na ukawa mtiifu kwa wazazi, hata kama watakuwa wanakuambia wazazi maneno yasiyokufurahisha, ukawa mtiifu, ukawapa wanachohitaji kadiri ya uwezo bila kujiangamiza, Ukajishusha mbele yao, Allah subhanahu wa ta'ala katika wanao atamtoa japo mmoja ambaye ima akikudiriki kwenye utu uzima wako au ukiwa umeshakufa, huyo atakuja kukuombea dua. Na ndiyo maana ya ile hadithi ya Mtume, kama tadinu tudan, kama unavyotendea wengine na wewe utatendewa. Kwa hiyo kutenda wema kwa wazazi ni dini na ni deni. Ukitendea wema utalipwa na wewe katika wanao watakutendea wema. Wal aksu bil aksi, na kinyume chake kinakwenda na kinyume. Ukiwaonea wazazi wako ukatanguliza familia yako kabla ya wazazi, basi ujue na wewe kwenye utu uzima wako huko kunako wanao yatakufika. Tumtake Mwenyezi Mungu msamaha, tumwombe Mwenyezi Mungu uongofu. Hakika Mwenyezi Mungu ndio muwezo wa kila jambo. La pili, Mtume akamwelekeza kutekeleza ahadi walizokuwa walizitoa alafu hawakujaliwa kuzitekeleza kabla wajafa, na hasatan wasia, wanapokuwa wamehusia na ni usia mzuri, ni wajibu wenu nyinyi kama watoto kuweza kulitekeleza. Kisha la tatu, na ndiyo kubwa kuliko hayo, kuendeleza udugu na ndugu zao, wakina baba mdogo, baba mkubwa, shangazi na wengine. Maana kuna wengine vijana unakuta wameharibika, baba akishakufa na mama wanasema basi mimi sina wazazi zaidi ya hao, au wengine tangia hapo hata kunirithi wasinirithi. Hapana, lazima uendeleze udugu nao maadamu walikuwa na alaka nzuri na mzazi. Na la mwisho kabisa, kuwakirimu marafiki wa marehemu baba yako mama yako. Wanapokuwa umewaona, heshima ibaki pale pale, na unapopata unawapa, utajikuta na wao wanakuombea nini? Dua, kama vile angekuombea nani? Baba yako. Ndugu yangu Muislamu, nakuhusia kwa yule ambaye bado yuko na mzazi, awe mmoja au wawili, usipoteze hiyo fursa, usipoteze hiyo fursa. Hadithi ni nyingi sana. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ilifikia wakati kuna baadhi ya maswahaba alikuwa anawaruhusu hawaendi kwenye jihadi. Mtu anakuja kwenda kwenye jihadi, lakini anamwambia Mtume, nimemwacha mama yuko analia. Mtume anamwambia rejea kwa mama yako, ufanye utakayoweza ili afurahi. Kwenye riwaya zingine Mtume anamwambia jihadi yako wewe nenda kaitekeleze kwa wazazi wako. Hawa wazazi wawili wana nafasi kubwa, na dini ikamkadimisha mama mara tatu kabla ya baba, na hikma inajulikana kwa sababu kwenye nyakati tatu kunako marhala yako ya kukulea, baba hana yemo mchango, ni mama peke yake, na uadilifu wa dini ukaja ukampa mama nafasi tatu ya wewe kuweza kumfanyia wema zaidi kabla ya baba. Nafasi ya kwanza ambayo baba hana mchango yeko ni kwenye ujauzito wa mama. Mama anapofuata ujauzito, kawaida ya mume huwa anafurahi, lakini kwa mama ndio maana ukaitwa ujauzito. Anakuwa anatematema, wakati mwingine anaacha vile alivyokuwa anavipenda. Nadhani kila mwenye mke anaelewa hizi hali. Mume hana mchango kwenye hilo. Na nafasi ya pili kwenye maumivu wa kujifungua, kwenye maumivu ya uzazi. Mwanamume huwa unakaa kwenye dua na kuuliza uliza tu, labda unapiga simu bado huko hajajifungua, lakini maumivu anayoyasikia mama, hata wameshazaa zaidi ya mara moja, hawezi kumtia mtoto chini isipokuwa atatoa machozi. Hapa mwanamume hana mchango. Na kwenye nafasi ya tatu kunako malezi kingaliki mdogo. Ukishaoa ndo utaelewa zaidi. Ni mara ngapi mtoto analia usiku, wewe unaendelea unalala, lakini mke wako anamnyanyua mtoto anaenda naye barazani ili wewe uendelee unalala, kesho ukatafute riziki ya watoto. Ni mara ngapi mtoto labda anaumwa kelele au umembeba, unajikuta tu bahati mbaya labda amekidhi haja yake, imekuharibishia vazi lako, unajikuta umejisahau, unamuita mke wako, mama fulani ndio mchukue mtoto wako, unasahau kama na wewe ni wa kwako, lakini mama anakuja kumchukua bila maumivu. Kwenye huyu umri mdogo hapa, mama na kazi kubwa ambayo baba hachangii. Na ndio maana mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa na sahaba, ya Rasulullah, man ahaqu nnasi bisuhbati, mtume wa Allah, nani katika binadamu ana haki niwatendee wema zaidi? Mtume akasema ummuk, mama yako. Akamwambia thumma man, kisha nani? Akasema ummuk, mama yako. Thumma man, kisha nani ya Rasulullah? Ummuk. Akasema mama mara tatu. Kisha nani ya Rasulullah? Akasema thumma abuk, mara ya nne ndio apewe baba. Kwa hiyo tujitahidi wanamume, tukubali nafasi iliyotuweka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vijana wetu wakiwatanguliza mama zao ambao ni wake zetu, turidhie, kwa sababu ndiyo dini.
Mungu atuelimishe mengi ndani ya dini yetu na atunufaishe katika yale ambayo atakayokuwa ametuelimisha. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima imtithala li amri Allahi wa hubban bi rasulihi naqul Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafa'il arba Abi Bakri wa Umara wa Uthman wa Ali wa an sairi sahabati wa tabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin. Allahumma izz al-islam wal muslimin. Allahumma izz al-islam wal muslimin wa adhill al-kafarata wal mushrikin wa dammir a'da ad-din. Allahumma alif bayna qulubil mu'minin. Allahumma ihfazna bil islam qa'imin wahfazna bil islam qa'idin واحفظنا بالإسلام راقدين ولا تشمت بنا الأعداء ولا الحاسدين. اللهم بارك لنا في أعمارنا وأعمالنا وأموالنا وأزواجنا وأمهاتنا وذرياتنا وأيتامنا يا رب العالمين، واجعلنا مباركين أينما كنا. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين. اللهم إن اليهود بغوا وطغوا وأفسدوا في الأرض. اللهم إن اليهود بغوا وطغوا وقتلوا الأطفال. اللهم زلزل الأرض من تحت أقدامهم. اللهم مزق جمعهم. اللهم رد كيدهم في نهورهم. اللهم احصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. ونسألك اللهم درجات العلى من الجنة، ونعوذ بك من النار، ونعوذ بك من النار، ونعوذ بك من النار، ونعوذ بك من النار. آمين آمين آمين.
Al Amnu TV.